Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaa Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania inayomaanisha aliyeko, ambaye kwa jina jingine tunamuita au anajulikana kama mzee wa siku. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo, jina lake anaitwa Yahawashai kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo tunaiita kwa Kiingereza Paleo Hebrew, ambayo hilo neno paleo ni neno la Kigiriki linalomaanisha zamani, lugha ya zamani ya Kiebrania, lugha ambayo mitume na manabii waliitumia kuandika magongo, kwa sababu zamani Biblia kabla haijakusanywa ikawa hii moja nzima ilikuwa inaandikwa, walikuwa manabii walikuwa wanaandika vyuo. Kwa mfano chuo cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Yeremia, wanavikusanya wanaviweka kwenye magongo. Unaona? Kwa hiyo manabii walikuwa wanatumia katika maandishi wakiwa wanaongea na watu, mpaka Musa mwenyewe jina ambalo alikuwa anamuita Mungu ni Yahawa. Hilo ndio jina la Mungu, Bahashem kwa jina la Yahawashai. Kwa hiyo Yesu alipokuja alifanyika kuwa nani? Kuwa ni kama nani? Ni kama mpatanishi wetu, mpatanishi wa taifa la Israeli pamoja na Mungu ambaye ni babake. Unaona? Kwa hiyo badala ya sisi kwenda moja kwa moja kwa Mungu tunapitia kwa Yesu. Ndio maana tunasema Yahawa Bahashem, kwa tunamuomba Mungu kupitia mwanae wa pekee, ambao bado kuna Roho Mtakatifu, ambapo Yesu wakati anaondoka aliwaambia wanafunzi wake, nitawaachieni msaidizi. Maana aliwaambia nitawaachieni msaidizi. Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha, kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yohana Mtakatifu 14, nitaanza 16, nakwambia nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hiyo Yahawashai alipoondoka akatuachia msaidizi. Kwa hiyo mamlaka inapotoka kwa Yesu inakuja kwa msaidizi wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaa Kadash. Unaona, wewe unamwendea Yesu kwa kupitia nani? Kwa kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwezesha kumwendea Yesu ambaye yeye ni nani? Ni Mwokozi wako. Ndio maana anaitwa Yahawashai, anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Anayeokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali sana, sisi ni wana wa Israeli ambao tunakuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusu wokovu, au tunasema kuhusu ondoleo la dhambi, ambao ondoleo la dhambi ni kwa ajili ya wana wa Israeli, au tunasema Injili kwa sababu Injili ndio ukisoma Injili utakuta umo watu wanaambiwa watubu, na ni nani ambaye anaweza kutubu? Unaona, anayeweza kutubu ni mwana wa Israeli kwa njia ya mwili, kwa sababu watu wanakuambia kwamba ukiamini Injili unakuwa mwana wa Israeli kwa njia ya kiroho. Ngoja tuone kwenye Warumi 9, anakuambia nasema kweli katika Kristo au katika Yahawashai, sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa hiyo huyu ni Paulo anawaandikia Warumi, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba ukiwaambia kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, wanakuambia kwamba mbona Paulo aliandika injili zake kwa Warumi? Unaona, aliwaandikia injili Warumi. Kwa hiyo je, unataka kusema Warumi walikuwa ni wana wa Israeli? Yes, Warumi ambao Paulo aliwaandikia zile barua zake walikuwa ni wana wa Israeli, ni wana wa Israeli ambao wanaishi Rumi. Unaona, ni wana wa Israeli ambao wanaishi Rumi. Kwa kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa wametawanyika katika pande kuu za dunia. Unaona, ndio maana ukirudi katika Matendo ya Mitume, ukirudi Matendo ya Mitume 2:5, anakuambia na walikuwako Yerusalemu Yahudi walikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kwa hiyo mpaka kipindi Yesu anaanza huduma yake, wana wa Israeli walikuwa wamesambaa kila taifa hapa duniani. Unaona, kila taifa hapa duniani ambapo walikuwepo watu, wana wa Israeli walikuwepo. Unaona?
Na hiyo ni moja kati ya nabii ambazo zilitabiriwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya 28. Unaona? Kumbukumbu ya Torati ya 28, ukienda Biblia inakwambia Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 68 anakwambia Bwana ambaye ni Yahawa atakutawanya katika mataifa yote. Kwa hiyo huyu ni Musa alikuwa anaongea na wana wa Israeli, anakwambia Bwana atakutawanya katika mataifa yote. Ndio maana ukija kwenye Matendo ya Mitume unaona wana wa Israeli walikusanyika Yerusalemu kwenye Pentekoste, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya Wayahudi ambao walikuwa wanaishi nje ya Yerusalemu kukusanyika mara tatu kwa mwaka. Ilikuwa ni kipindi cha Pasaka, Pentekoste na sikukuu ya vibanda. Walikuwa wanakusanyika wanaenda kuabudu Yerusalemu. Hiyo ipo kwenye sheria. Unaona? Kwa hiyo sasa hawa Warumi ambao Paulo alikuwa anawaandikia, hawa Warumi walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi wapi? Wanaoishi Rumi. Unaona, wana wa Israeli wanaoishi Rumi. Ngoja tukasome, anakuambia Warumi 9:1 anakuambia, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa hiyo Paulo anakwambia ana huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwake. Unaona? Akiwaambia nani? Akiwaambia Warumi, kwa sababu hii barua ilikuwa imewalenga Warumi, kwamba yeye ana huzuni nyingi moyoni mwake. Ngoja tuendelee kusoma tuone ana huzuni kwa sababu gani. Anakwambia, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo au hamashi yake kwa ajili ya ndugu zangu. Kwa hiyo hapa Paulo anakwambia angeomba aharamishwe na kutengwa pamoja na Kristo kwa ajili ya ndugu zake. Sasa hapa tunakuja sasa kwenye kile kitu watu wanakuambia kwamba sisi ukikubali wewe, haijalishi ni taifa gani, rangi nini, kabila, ukimkubali Yesu na kumpokea, sote tunakuwa ndugu. Sasa hayo ni maneno ya watu, kwa sababu unajua kuna maneno ya watu na kuna Biblia. Kwa hiyo tukaone Paulo ndugu zake ni kina nani? Ndugu wa Paulo ni kina nani? Anakuambia kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawaandikia Warumi. Kama Warumi walikuwa ni mataifa, kulikuwa ni mataifa halisia. Unajua kuna mataifa wana wa Israeli ambao wanaishi kwa mataifa na wao wakawa mataifa, tunawaita majentaili. Sasa kama hawa Warumi walikuwa ni mataifa, kulikuwa kuna haja gani ya Paulo kuwaandikia barua na kuwaambia kwamba mimi na uchungu na ndugu zangu kwa jinsi ya mwili? Hii inaweza ikaelezeka tu kwa namna moja kwamba hawa Warumi walikuwa ni ndugu zake na Paulo. Ndio maana kuna ile neno inaitwa kondoo waliopotea. Ni wana wa Israeli ambao walikuwa wanaishi na mataifa huko, wanafuata mambo ya mataifa. Kwa hiyo wakawa ni mataifa kwa jinsi ya mwili, au tunasema sio kwa jinsi ya mwili, wakawa ni mataifa kwa jinsi ya nini? Ya roho. Unaona? Wewe ukiwa unaabudu mataifa, unafanya mataifa kama wanavyofanya, wewe unakuwa mataifa. Ndio tunawaita magentile kwa Kiingereza. Anakwambia kwa jinsi ya mwili ambao ni Israeli. Kwa hiyo hiki kitabu cha Paulo kwa Warumi, hawa Warumi walikuwa ni wana wa Israeli ambao walikuwa wanaishi Rumi. Paulo alipokuwa anaongea na Wayunani pale, Biblia inakuwa inakwambia hakuna Myahudi wala Myunani. Wale wote walikuwa ni wana wa Israeli, lakini wale Wayunani walikuwa ni wana wa Israeli ambao wanafuata taratibu za Kiyunani. Unaona? Anakwambia ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa Torati. Anaendelea kuelezea. Maana mtu mwingine anaweza akasema unaona anaongelea Waisraeli, kwa hiyo anaongelea Waisraeli wa kiroho. Kwa hiyo anaendelea kuambia ni wale wana wa Israeli ambao walipewa Torati. Kwa hiyo wewe mtu ambaye unaishi labda Umasaini huko, wewe haukupewa Torati. Unaona? Anakwambia na ibada ya Mungu na ahadi zake ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Yahawashai kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Yahawashai ilitoka katika taifa la Israeli kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili vipi? Kwa sababu kuna watu wengine wanasemaga kwamba Yahawashai au mnayemuita Yesu Kristo alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Unaona? Sasa kama Yesu alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kulikuwa kuna haja gani ya kuandika ukoo wa Yesu? Kama baba yako wewe ni Roho Mtakatifu, kulikuwa kuna haja gani ya kuandika ukoo wako kwa upande wa baba yako? Au kulikuwa kuna haja gani kwenye nabii? Kwa sababu manabii wengi wametabiri kwamba kutakuwa na shina la Yese. Na ukienda ukaangalia maana ya ile neno shina, ukienda ukaangalia kwenye Kigiriki, kwa sababu Biblia ilitafsiriwa ikapelekwa kwenye Kigiriki.
Unaona, ilitolewa kwenye Kiebrania ikapelekwa kwenye Kigiriki, na Kiebrania na Kigiriki na Kilatini, hizo ndo lugha ambazo zinakupa picha nzuri. Unaona, lugha ambazo zimekamilika, maneno yake yanakupa maana kamili. Ukienda kuangalia kwenye Kigiriki, hilo neno shina linamaanisha nini? Mbegu za kiume, kwamba shina la Daudi ni mbegu ya Daudi. Unapoongelea mbegu, hatuongelei, unajua watu wanapoambiwa mbegu, unaona watu wanapoambiwa mbegu wanadhani wanalichukulia hilo neno juu juu. Mbegu, mbegu ipi? Mbegu, mbegu nini? Hiyo ndio pointi ambayo watu wengi wanaikosa. Mbegu ikimaanisha kwamba hiyo unaenda kwa mwanamke na mwanaume anapolala, kinachotoka pale kwa mwanaume ni mbegu. Kwa hiyo Yahawasha alikuwa ni mbegu ya Daudi kwa jinsi ya mwili. Yahawasha alikuwa ni mbegu ya Daudi kwa jinsi ya mahusiano. Unaona? Au mwingiliano kati ya Yusufu na Mariamu. Au mtu mwingine anaweza kusema kwamba oh, Mariamu alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na mimi nikutolee mfano mzuri. Mimi naweza nikasoma labda nina mtihani labda kesho, leo ninasoma. Unaona? Na ninamuomba Mungu pia. Nikaenda kufanya ule mtihani nikafaulu. Nikienda kuambia watu nawaambia nilifaulu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini hiyo haimaanishi sikusoma. Ni sawasawa na mtu anaposema kwamba alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaona? Tendo la ndoa lilifanyika, lakini lile tendo la ndoa lilikuwa ni takatifu, ndio maana yake. Ndio alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kulikuwa kuna nguvu kutoka ulimwengu wa kiroho ilikuwa inahusika kwenye lile tendo. Lile tendo likafanyika likawa takatifu. Ijapokuwa hakuna tendo takatifu, hakuna kitu kinaitwa tendo takatifu. Lakini unaweza ukasema hivyo pia ili kwa ajili ili upate uelewa kwa sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo hapo ngoja turudi kwa Warumi 3. Hapa nitakuwa na rukaruka. Warumi 3, Warumi 1:3. Warumi 1:3, nitaanzia Warumi 1:1. Anakwambia Paulo mtumwa wa Yahawashai Hamashiaki aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu, ambao Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake. Hiyo ni point hapo. Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake. Si, ameahidi injili ambayo Bwana wa injili ni nani? Bwana wa injili ni Yahawashai. Unaona? Anakuambia yaani habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo au shina. Ukienda kuangalia lile neno ukoo, sababu watu ili uweze kuelewa vizuri mambo unatakiwa uende ukaangalie mizizi ya maneno. Lile neno ukoo linamaanisha nini? Ni mbegu. Kwa mfano mtu anaposema anakuja mtu ana mtoto wake anakuja anamshika pale, anawaambia watu hii ni mbegu yangu. Ikimaanisha pale kuna tendo lilitendeka pale, mbegu zikatoka kwa mwanaume zikaenda kwa mwanamke. Ndio maana ya ukoo. Unaona, anakwambia ni ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Ni ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu watu wengine wanasemaga kwamba Yesu ni ukoo wa Daudi kwa kiroho. Yesu ni ukoo wa Daudi kwa kiroho. Unaona? Yesu ni ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Ikimaanisha kwamba kama Yesu angekuwepo sasa hivi na Daudi angekuwepo sasa hivi, ukienda ukapima vinasaba vya Daudi na vya Yesu vinafanana. Inamaanisha hawa ni ndugu. Unaona? Ngoja nirudie hapa, anakwambia yaani habari za mwanaye aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa Mungu, kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho na utakatifu, kwa ufunuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume. Kwa hiyo naambiwa kwamba Yahawashai Hamashiaki ambaye katika yeye tulipokea neema na utume. Unaona, tulipokea neema gani? Kwamba katika yeye tulipokea neema na utume. Hii neema inayoongelewa hapa ni ukienda kwenye kitabu cha Wagalatia ndio utaelewa alikuwa anaongelea neema gani, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukawa unashangaa. Wagalatia 4:3, nitaanza Wagalatia 4:3, nakwambia kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa kwa kawaida za kwanza za dunia. Kwamba tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa Kwa kawaida za kwanza za dunia. Unaona? Tulikuwa ulimwenguni tunafanya mambo ya ulimwengu ikiwemo kusherehekea mwaka mpya. Unaona, ambapo unapokuwa unasherehekea mwaka mpya unakuwa unaabudu Mungu anaitwa Janus. Unaona watu hapo wanasherehekea mwaka mpya, hapa mbele yangu hapo watu wengi wanasherehekea mwaka mpya. Unakuwa unaabudu Mungu anaitwa Janus. Na huyo ni Mungu wa watoto wa Esau, ambao unaposema Esau unamaanisha wazungu, ndio miungu yao hiyo. Kwa hiyo unakuwa unasherehekea Mungu anaitwa Janus. Unaona? Hizo ndo kawaida za dunia. Wengine walikuwa wanasherehekea Krismasi, ambayo Krismasi inaenda kwenye jina linaitwa Saturnalia. Unaona, Krismasi inaenda kwenye jina linaitwa Saturnalia. Unaona, ambapo hiyo Saturnalia zilikuwa ni sherehe huko Rumi, watu walikuwa wanasherehekea miungu yao. Sisi tukaza tukazidaka zikaingizwa, sijui watu fulani katika historia wakaziingiza kwenye kanisa. Ni sawa na unapokuwa na Pasaka na Easter. Unaona, Pasaka na Easter sio kitu kimoja. Easter ni sikukuu ambayo unasherehekea muungu anaitwa Ishtar, ambao huyo Ishtar ni muungu wa nini? Muungu wa urutubisho, yaani muungu wa mapenzi ndio anaitwa Ishtar. Lakini Pasaka, ukiwa unasherehekea Pasaka unakuwa unasherehekea ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Na Pasaka huwa haihusiani na mataifa, ndio maana walipoona hivyo wakaiunganisha na Ishtar. Hiyo unaenda kwenye kitu tunaita the Council of Nisi, the Council of Nisi, au tunasema kikao. Unaposema council unamaanisha kikao, kikao cha Nisi, ambacho hicho kikao cha Nisi unaona ni Wakristo huko nyuma walikutana na mfalme wa Rumi wa kipindi hicho ambaye alikuwa anaitwa Konstantini wa kwanza. Kwa hiyo Konstantini wa kwanza yeye, unaona yeye alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mfalme, na kipindi hicho Ukristo ulikuwa unakuwa Rumi. Unaona watu wengi waliokuwa wapagani, kwa sababu kikawaida ili uweze kuwatawala watu lazima wawe hawajui kinachoendelea. Kama leo hivi hapa duniani watu wanatawaliwa kwa sababu hawajui kinachoendelea. Kila siku viongozi wanakuja wanakuambia watabadilisha hiki, watabadilisha kile, lakini hawafanyi kama walivyofanya kwa sababu haujui kinachoendelea. Kwa hiyo kule Rumi yale mafundisho ya Wakristo, na tunapoongelea Wakristo tunamaanisha mitume, sio Ukristo ulionao sasa hivi hapa. Tulikuwa tunaongelea ule na unaposema neno Mkristo inamaanisha mteule. Unaposema neno mteule unamaanisha aliyechaguliwa. Ni wakina nani walichaguliwa hapa duniani kuwa watumishi wa Mungu? Unaona? Ukienda kusoma Amosi ya 3 anakwambia Mungu aliwachagua wana wa Israeli. Unaona? Mungu alimchagua Yakobo, hao ndio wateule. Unaona hiyo neno wateule. Unaona? Kwa hiyo huyu Constantine alikuwa anapoteza nguvu katika nini? Katika serikali. Akaamua kuitisha kikao cha hawa watu walikuwa wanaabudu haya walikuwa wanafanya mambo ya kipagani, wanatumikia miungu katika upande wa kushoto, ikiwemo haya masantunaria, maishta, wanaabudu miungu. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanaabudu miungu hadharani, si kama sasa hivi watu wanajificha. Unaona? Kwa hiyo akawaita na Wakristo, ndio hiyo ikaitwa ni kikao cha Nisi, kikao cha Nisi. Kwa hiyo wakaamua kufanya upatanisho kati ya Ukristo na upagani. Ndio maana ukaona mambo kama Krismasi, unajiuliza kwamba Krismasi ilitokea wapi? Mwaka mpya ulitokea wapi? Tunaabudu Jumapili kwa nini? Kwa nini Sabato ilifutwa? Ambapo watu wanaweza wakadhani wakikuona unahubiri kuhusiana na Sabato wanadhani kwamba wewe ni Msabato. Lakini Sabato haihusiani kabisa na Wasabato wa sasa hivi. Sabato ilikuwa ni siku ya kupumzika ya wana wa Israeli, ambao siku hiyo unamkumbuka Mungu. Unakumbuka matendo makuu Mungu aliyowafanyia wana wa Israeli. Unaikumbuka tena siku ya saba ambayo Mungu alipumzika kwenye uumbaji wake. Unaona? Kama unaweza kuelewa hapo. Unaona? Kwa hiyo hapo ndio ukapata hii leo tunaita Ukristo. Na unapoongelea neno Ukristo, Ukristo ni tamaduni. Unajua kuna Ukristo na kuna Wakristo. Ukristo ni utamaduni huu tulionao sasa hivi. Mnaabudu, mnasherehekea vitu ambavyo hamvijui. Na Krismasi ile Saturnalia walikuwa wanaabudu Mungu jua, wanamuita the god of light. Unaenda mpaka kwenye mnara wa Babeli huko walikuwa pia wanaabudu. Unaenda Misri pia walikuwa wanaabudu. Unaona? Hata mambo ya nini haya mambo ya Sijui mwanamke kwamba Maria amejifungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya mambo kwamba Maria amejifungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu